Popote ulipo, tuko tayari kukufahamisha yaliyojiri, na kumbuka pale mwisho nitakuwa nakuletea utafiti. Naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukianza ni kwa Wizara ya Elimu imerejesha mapumziko ya nusu ya muhula kwa shule za upili katika muhula wa pili wa kalenda ya shule.
Shule hizo sasa zitafungwa kwa mapumziko hayo kuanzia tarehe 19 hadi 23 mwezi huu.
Na maagizo hayo yanaonekana kama nia ya kukomesha ongezeko la machafuko ya wanafunzi katika shule kote nchini ambayo yanahusisha utekelezaji na uharibifu wa mali.
Hapo awali Wizara ya Elimu ilikuwa imeondoa likizo ya katikati ya muhula ili kuruhusu shule kufidia muda uliopotea wakati wa kufungwa kwa miezi 6 kulikosababishwa na janga la COVID-19. Hata hivyo, chini ya agizo jipya kwa wakurugenzi wote wa elimu wa mikoa na kaunti, katibu katika Wizara ya Elimu Dr. Julius Joan amesema wanafunzi wa shule za upili wataelekea nyumbani kwa mapumziko ya katikati ya muhula kuanzia Ijumaa tarehe 19 Novemba na kurejea shuleni Jumanne tarehe 23 mwezi huu. Hatua hiyo hata hivyo haijajumuisha shule za msingi. Agizo hilo limetolewa kufuatia ghasia ambazo zimeshuhudiwa katika shule za upili ambazo zinahusisha uharibifu mkubwa wa mali, huku tukio la hivi punde likiwa la moto katika shule ya upili ya wasichana ya Kahuhi ya ukoo Murang'a. Wanafunzi hao kwa sasa wanaendelea na masomo ya kidato cha pili yaliyoanza Oktoba tarehe 11 na yanatarajiwa kumalizika tarehe 23 Disemba. Hii itafuatiliwa na likizo ya siku 10 na kisha wanafunzi wataripoti shuleni kwa masomo ya kidato cha tatu mnamo Januari tarehe 3 mwakani. Yusuf Far, Darubini.